Hii ni Desemba 2021, mwisho wa mwaka huu ambao kwa hivi sasa harakati ni nyingi sana, lakini kubwa ni kuhusiana na usalama wa barabarani. Inaelezwa kwamba kipindi cha mwisho wa mwaka huwa panatokea ajali nyingi sana. Je, ni kipi hasa chanzo cha ajali hizo? Mimi ni Profit Manga na nikiwa nazungumza na baadhi ya madereva hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kutueleza ni kipi hasa huwa kinachopelekea ajali za mwisho wa mwaka.
Ukiweza kuacha ulevi unaweza ukapunguza matatizo ya barabarani, ajali zikawa ni chache kwa kutumia kuacha ulevi. Na watu wengi wanapata ajali kwa kutumia ulevi, hasa hasa vijana. Vijana wengi kishafika mwisho wa mwaka wanapenda kutoa loku. Kuna vitu vinavyotoa loku, hizi pombe zilizokuja nyingi. Watu wakishatoa ile loku wanaanza sasa kuendesha bila kuwaza, na akiwa anafikiria kwamba sikukuu nini, anaanza sasa kufanya kila kitu anachotaka. Lakini tukiweza kuacha hivyo vitu tunaweza tukapunguza ajali.
Ila tokea mimi nimeendesha magari haya na mimi ni dereva, nashirikiana na madereva wenzangu na mimi ni mmiliki wa magari, lakini ninachokiona barabarani ni kwamba kuna kuwa na kutokuwa waangalifu kwa sisi madereva. Madereva wanakuwa sio waangalifu, na kuna watu ambao wanakuwa hawana leseni kamili, wamejifunza tu mtaani na wanaingia barabarani. Kwa mfano hapa Monduli kwetu hapo chini hapo, ukisema maeneo ya Duka Bovu, kuna maeneo tunasema maeneo sugu.
Jeshi la polisi kwa mkoa wa Arusha nalo halijakaa kando, ambapo kwa siku ya leo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani amefanya operation kabambe katika stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Arusha kuhakikisha kwamba magari yanaondoka hapa yanakuwa katika hali salama na yanaingia pia hapa yanakuwa katika hali salama, ili wasafiri wanaotoka na wanaingia ndani ya mkoa wa Arusha wanakuwa salama.
Weka kichwani kwako wakati wote kwamba jeshi la polisi halitaki mwendo, halitaki mwendo. Wananchi wa kawaida hawa hawahitaji ajali ambazo mnazisababisha kizembe sana kwa sababu ya mwendo kasi, labda kwa sababu tu ya overtaking za hovyo hovyo. Sisi tunakuwa wakali sana katika mtu anayevunja sheria, na kama utaendesha gari lako kwa kufuata utaratibu, hatuna shida na wewe. Shida inakuja pale unapotuchokoza. Sisi jeshi la polisi tuna mkono mrefu sana. Wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini fimbo ya mbali inaua nyoka. Kwetu sisi unaweza ukafanya jambo eneo ambalo unafikiria kwamba huonekani, lakini sisi tutakufikia. Hakikisheni mnafuata utaratibu, lakini pia wawaelekeze abiria wao ambao ndio wateja wenu nyie, wajiepushe na kupokea zawadi ndogo ndogo kwenye gari, hasa hasa kupokea hizi keki. Sio anachukua Red Bull, jirani yako ambaye mmefahamiana kwa muda mfupi anakupa Red Bull kwamba anakupenda sana. Jenga utaratibu kwamba sehemu ambayo basi linasimama ambayo limeainishwa kwa ajili ya kwenda kupata chakula, basi wakapata chakula pale. Mnanielewa makondakta? Jiepusheni na hilo, waambieni abiria wenu wajiepushe sana na swala la kupokea zawadi ndogo ndogo, aidha la vinywaji ama vitafunwa, kwa sababu kuna watu nao nyie mnasafirisha abiria, lakini kuna watu wapo kazini kwa ajili ya kuibia abiria.
Ila tunashukuru jeshi la polisi kwa kufanya ukaguzi ili tuweze kusafiri kwa uhakika zaidi.
Unatusaidia kutokana na zile sasa hivi kuna pressure kama abiria wengi wa sasa hivi, kuna abiria ambao ni wa msimu ambao ndio wao ambao wanaleta kasikasi, lakini kwa mafando wanatusaidia kwa sababu wanatupa motisha kuwa hii kazi jalini, kujua ni kazi ambayo inaweza kusaidia na ni kazi ambayo umechukua kama kazi yako ambayo inajali kwenye familia yako.